The Bantu, The Bantu.
Lakini pia tumeangalia maeneo yanayozunguka mashule, hospitali, masoko kwa maana ya na stendi. Zile athari zisiwe kubwa. Kwa hiyo tumeendelea kufanya maintenance ya maeneo hayo, ikiwemo masoko yetu ya Mabibo. Tumeanza kukarabati upya, kutengeneza mitaro, misingi ili maji yakija yapite. Ilikuwa ikifika mahali, ukifika pale Mabibo, mwananchi unanunua gumboot au tope jingi, ununue gumboot upite au
Kuna tope nyingi pale.
Na kuna siku mheshimiwa, nilipita pale nikuta kuna mama pia amepata fursa.
uende.
Ananawisha watu. Yaani unaingia sokoni ukitoka ana ndoo yake pale, basi unanawa maskini.
Yeah, yuko na maji.
Mama ameichangamkia fursa. Lakini sio huyo tu, kuna mwingine anabeba watu. Yaani anakubeba mpaka kwenye genge, anakushusha, unanunua vitu vyako, akimaliza
Vijana pale anabeba, unanunua vitu vyako.
Mgongoni tena.
anakubeba, anakuvusha. Kwa hiyo ile tumeona ni adha, sio fursa zile.
Yeah. Of course, of course, ni hasa.
Kwenye level ya nchi yetu ilipofikia, hatuwezi kusema zile ni fursa. Kwa hiyo kama manispaa na serikali ya wilaya ya Ubungo tumechukua hatua za haraka kukarabati yale maeneo, hususan masoko, stendi, vituo vya afya na zahanati na hospitali, lakini maeneo yetu ya shule zote za sekondari na za msingi za serikali na private, kuhakikisha miundombinu yao watoto hawawezi kuzuiliwa kutokwenda shule kwa sababu ya mvua.
Sawa, okay, tulikuwa tunateta na ndugu zangu hapa, nasema Mheshimiwa Bomboko ni miongoni mwa vijana, yani viongozi vijana na kijana kweli kweli, na tukiangalia sasa hivi mtazamo mkubwa sana.
Yes.
Wewe ni kiongozi wa watu wote, lakini mtazamo mkubwa sana wa vijana. Umeweka mkakati gani katika sera ya vijana au miradi ya vijana ambao unao na wataona kuna nyota Bomboko aje nayo kwa ajili ya kuhakikisha vijana wa Ubungo wananufaisha wilaya ya Ubungo, lakini pia wanakuwa ndo dira ya maendeleo? Mikakati gani ambayo umeweka mpaka hivi sasa?
Kwanza kama serikali kwa ujumla wetu tumekuwa na mpango ule wa 4% za vijana, 4% za wakina mama na 4% za walemavu. Lakini hivi karibuni
The Bantu, The Bantu.